Kwa nini nitakutia nikosa nitupe?
Hilo ndilo umenitia hapa.
Unajua ukilacho unakibukia chote mara moja, unakikula chote mara moja. Nasema unakibukia chote mara moja. Unanielewa? Lakini
Mtu mzima una haya kuja kunisemea kwenye masikio. Haungesema huko ulikotoka.
aliyekwambia nimetoka kwenye ziwa kusemewa ni nani?
Mnadhani hatuwajui kwa hizo vilabu unazokwenda?
Basi niseme unalolijua.
Nyinyi wanaume mnatuona kama sisi mabwege, mabwege hasa. Alina macho hambui tazama.
Ukiambiwa sema yule unasema, utasema jinsi ulivyosema.
Ah, wanaume kweli mna mambo haya kutaka kufanyiwa kila kitu, sijui ndio ufalme huo.
Mambo gani tena? Mimi usidhani mimi ni mrefu wa kulipiwa mizaa ya sampuli sawa?
Basi liseme la kufanya bana, maana na shughuli mingi nimeziacha.
Ninafurahia unavyopanga kazi, lakini mimi
Lakini ni tena
sijui kwa nini sipati makaribisho kama yapo awali, ama hata kuambia watoto wapunguze kelele, ama waende wakachezee huko mbali.
oh.
Ni lazima iwe ni kesi hapa nyumbani.
Wanaume kweli mna mambo
Mambo gani tena?
haya kutaka kufanyiwa kila kitu, sijui ndio ufalme huo.
Mfalme gani wewe? Yamekuwa ni yao tena?
Mimi nakwambia tu, wewe ulipoamka asubuhi ulikaa kwenye kochi, kuwekelea miguu kwenye sofa, mimi ndo nikatafute chakula nikuandalie, nikuletee mezani, na hata ikiwa mezani hauwezi kula mpaka nikwambie, "Oh my hubby, utakula." Ha, desturi gani hiyo?
Jambo dogo kama hilo linafanya wewe kunitolea lecture namna hiyo. Hiyo ndiyo maana ya ndoa. Kufana mwana ndio kitu muhimu katika ndoa.
Unachokitaka inakuwa ni kufana na wala si kinyume chake. Mwanaume bwana, hata sahani huwezi kuiondoa mezani mpaka mwanamke aje akutolea sahani mezani.
Sikiza mke wangu, mimi siyataki kuyaingilia mambo madogo madogo. Nataka uyafanye wewe mwenyewe. Mimi nataka kuyafanya mambo makubwa makubwa kama vile
Kupiga maji ndio kurudi ukiwa hoi.
Maji.
Ndio, umejibu fundi wa maji kidogo tu ingie usogora maji.
Si kweli.
Si kweli?